Naam, Zuchu pamoja na Simba wanazidi kudhihirisha penzi lao hadharani, na hapa ilikuwa ni behind the scene ya Inama. Hii ngoma ya Inama bana ilitoka na tunaona video sasa hivi imeweza kuwa released katika upande wa YouTube, ambapo tunaona kwa siku ya jana ndani ya masaa 20 ngoma hii ina viewers zaidi ya viewers 500,000 katika mtandao wa YouTube. Sasa basi hapa nakuletea exclusive ya content ambayo inamhusu Zuchu pamoja na Simba wakiwa location. Ni kitu gani wao wanafanya? Sasa kuna hii video inamuonyesha Zuchu akionyesha mahaba ya wazi kabisa kwa Diamond, na kwamba alikuwa hana cha kufanya, amesimama, amekuwa bored, akaona anyway ngoja asimame aende akamfuate Simba, na alichokifanya alienda moja kwa moja na kwenda kumkisi. Ilikuwa ni mbele ya video vixen ambao walikuwa wamekusanyika pale na waliona kiukweli na walikuwa natamani wawe kama Zuchu kwa maelezo ya wengi, ambapo inaelezwa kwamba hawa video vixen walikuwa wanatamani sana kuona na wao wawe kama Zuchu kwa mujibu wa wambea mbalimbali. Sasa alichokifanya Zuchu, alifanya kitu hadharani mbele ya cameraman, alifanya kitu hicho mbele ya videographer, lakini pia alifanya hicho kitendo mbele ya video vixen. Sasa Juma Lokole ameweza kuweka video hiyo na kuandika, mimi napenda tu heka heka zao, napenda mahasidi wanavyoungulika. Manake kuna mahasidi ambao hawapendi wawili hawa. Of course kuna haters wa kutosha mpaka Fantana na vitu kama hivyo. Sasa baada ya Juma Lokole kuweka kitu kama hicho, maoni ya wengi yameegemea wapi? Je, unalizungumziaje au unazungumziaje kitendo alichokifanya Zuchu mbele ya Simba? Je, pengine kuna mapenzi ya kweli ama la? Ngoja nikusomee comment section walichokizungumza hawa mashabiki. Mmoja kaandika, huyu ni Karima Story, akaandika ila Diamond mpole hana michepuko, akimaanisha kwamba Diamond hana mambo mengi ukiwemo wewe mchepuko wake, afu ni mpole, ana roho nzuri, sema wanawake ndio wanamshobokea, acha awagonge, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ila dada wivu wa nini? Mwesema mmoja wao ni huyo Zuchu, wewe ndo anaforce hadi kiss da katulia zake, hana habari naye wala hisia, kazi tu. Kaforce na wewe kama rais huyo Nasibu kashikiwa bunduki au vipi? Mchawi karaba au vipi bana? Mmoja kaandika hakuna mwanamume asiochepuka au kwenye vikao huwa hamji. Mwingine akaandika Vixen wametoa macho hawaamini unachokiona hapo, ila wanawake hapana jamani. Yani maana yake jinsi walivyotoa macho kwa namna moja ama nyingine inaonekana wameshindwa kujizuia. Waonekana wanashangaa na kupigwa na bumbuazi, ni kitu gani ambacho kimetokea. Na mwingine akasema utasema hawajawahi ona mapenzi hadharani, wewe naye kama samaki. Mmoja kaandika kwamba kuna watu wametia huruma hapo balaa, Mungu aonekanie na wao. Maana yake ni kwamba kuna watu ambao kiukweli wametoa macho na wametia huruma kwa maana ya kwamba kutia huruma, kwa maana ya kwamba walitamani sana. Na sasa bibi huyo ako na ragani na Mondi tunamjua. Kisi naongea mengi mno, msituchoshe. Mmoja kaandika kwamba mwanamke na rangi ana ngozi tamu baba. Mwingine akasema wale wa pembeni wanajiona kama kasuku, wapo mbuga ya ugenini. Mwingine kaandika yani anyway, mwesema kidemu kinajishobokesha sana kwa jamaa, akimaanisha kwamba anamshobokea sana Simba. Hii ni comment ambayo inaonekana kutrend sana kwa sababu tunaona issue ya kumshobokea mtu, yani mtu ni mpenzi wake afu mwingine anasema kwamba anamshobokea, ni kitu ambacho kinaonekana kuzungumziwa sana. Je, pengine labda Diamond ana mapenzi ya kweli kwa huyu mwanadada ama vipi? Ukute anyway, mmoja kaandika kwamba Diamond alivyotulia hapo kama sio mungesema kuna watu wanateseka juu ya hawa watu. Maasidi ni wengi ila Mungu anawalinda. Yani Zuchu amejua kuonyesha wambea wote. Mmoja kaandika naangalia shape ya demu wake mwenyewe. Hao wadada wanasema kumbe live ni mbaya zaidi. Mwingine akaandika hapo hamna anayemvutia Diamond, ndio maana ana show love kwa Zuchu mbele yao, sababu tunaona akiwa Nigeria anajiachia kinoma noma, anajiachia sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hakuna anayewavutia, kwa hiyo ndio maana tunaona ametulia kwa Zuchu.
Kuna hawa dada wamemtazama kwa jicho baya, nachoka mimi. Diamond na Zuchu wanajua kukera wenzao. Manake wanajua kukera wenzao. Zuchu ndo anaendaga kiss Diamond akatulia zake. Kwani si angekataa? Amemshika bunduki. Mmoja kaandika wale wadada wanamwangalia kwa macho ya choyo jamani. Kwamba wale waliokuwa wamekaa pembeni muonekana kumwangalia kwa jicho la choyo Zuchu. Mwingine akaandika kwamba kama sisi ni mbundi basi turudishe mbugani. Hawa wadada wanatamani wawe kama Zuchu, wametia huruma. Those girls can't hide their wivu. Yani hawa wadada walioko pembeni hawawezi kuficha wivu wao. Anyway, hao wadada wanatamani kama wao ni Zuchu. Huyo akilemba akiendelea na jicho la wivu atakuwa mchawi. Manake yani kavuta mdomo kabisa. Tuko busy tunafanya kazi huku. Anyway, okay, go YouTube and see more. Ila mayatima wa mapenzi kama anyway, mmoja kaandika huyo Nasibu kama mtu kweli. We Juma waambie wanaitwa na Zuchu ni we na kina Maimartha, nashangaa bado huko na Insta baada uende. Mmeona side eyes. Hii inaitwa side eyes au bombastic eyes. Of course tunaona ni vitu ambavyo vinazungumzika kwenye mitandao ya kijamii kwamba unapofanya kitu mtu anapokuangalia kisirisiri anasema ni side eyes. Ila Diamond wetu kajua kugandwa jamani, manake anamaanisha kwamba Zuchu anamganda zaidi Simba, au sio? Mwingine sema huyu mdada mwenye nguo nyekundu anatamani awe Zuchu. Hao wasichana sasa wanavokodoa vidada vya pembeni, ila Vixen ndo nini kutoa macho hivyo. Nawapenda sana napenda mnavyopendana, wambea kazi wana bwana, tunaye na tunatamba naye, manake wengine wanafurahia. Of course mashabiki wapo ambao wanafurahia kapu ya Zuchu pamoja na Simba, wako wengi sana. Mwingine akasema mahasidi wengi, wewe ndo hasidi namba moja. Zuchu anakuchola tu, mwambie wa kusini na mashariki ndo wewe mwenyewe. Mmoja kaandika kuna mmoja na shungi sijui mtandio, Mungu ampe Bwana. Sio? Mungu ampe Bwana kwa sababu kitu ambacho amekionyesha wazi kabisa kwamba hajafurahishwa na kitendo alichokifanya Zuchu. Iko behind the scene wametulia, na kama unavyojua Zuchu bana ana vitu fulani hivi amazing, na tunaona Simba ametulia zake kwenye kiti, anamtazama usoni, anamsikiliza kuna shida gani, labda vitu kama hivyo, lakini Zuchu akasema we tulia bwana. Ehe, alichokifuata akakifanya, na kikweli ni kitu kizuri. Of course Diamond akashika simu kidogo, then Zuchu kuna kitu kana kizungumza na akawa Diamond anafikiria vitu vingine. Dondosha maoni yako kuhusiana na kapo hii, hakikisha una subscribe.